Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Na leo tuna mada nzuri ambayo tunaenda kuiangalia. Tunaenda kuangalia jinsi tatu ile separation au unapojitenga na mwenzi wako kunavyoweza kuokoa ndoa yako. Kujitenga ni nini? Inawezekana unajiuliza. Au separation. Separation ni kile kipindi ambacho wewe na mwenzi wako either ilitokea migogoro ndani ya familia, basi mwenza anaamua kuondoka, either ni mwanamke au ni mwanaume anaamua akimbie ndoa kwa muda. Sasa kipindi hichi cha kukimbia ndoa yako, inawezekana muda mwingine kwa upande mwingine huwa kunasaidia ili kuokoa ndoa yako. Inawezekana ilikuwa kwamba imefikia the point kwamba ukikaa ndani ya ndoa, inawezekana mfanye ugomvi ambao umepitiliza au ulete madhara kwa mwenzi wako, na kitu ambacho kingeweza kusababisha moja kwa moja kuleta taraka ndani ya ndoa. Sasa inapotokea mpenzi mmoja akakimbia, na hichi kimekuwa ni kitu ambacho kinakuwa kinatokea sana sana kwenye ndoa za watu wengi. Sasa je, kule kukimbia au kujitenga kwa mwenzi wako kwa muda ndani ya ndoa huwa kuna faida gani na kunasaidia nini ili kurejesha ndoa yako au kuokoa ndoa yako? Kitu cha kwanza kabisa kwamba utakuta sana sana kinazuia maoni hasi ndani ya ndoa kwa muda fulani. Hii ina maana gani? Kwamba utakuta unazuia ile mizunguko ya mara kwa mara ndani ya ndoa. Unakuta muda mwingine unaleta furaha kwa sababu kama mwenzi wake au mwenza ameshaondoka ndani ya ndoa. Sasa ni yule ambaye alikuwa anakuletea matatizo, yule ambaye alikuwa analeta ugomvi kila siku, yule ambaye alikuwa analeta lawama kila siku. Kwa hiyo anapotoka kwa muda, unapata kwanza muda wa kupumua, kurefresh, lakini pia na kuwa mwenye furaha kwa muda. Lakini ningetaka ujue hichi kitu kwamba inapotokea sasa ukaendelea, ukatoka ndani ya ndoa au ukajitenga kwa muda, aidha umeenda nyumbani au umeenda kwa rafiki au umeenda kwa ndugu, sasa ukashindwa kubadilisha zile tabia ambazo zilikuwa zinaleta matatizo ndani ya mahusiano, basi itakuwa ni ngumu hata kama ukirudi ndoa yako haitoweza kuokoka na huenda kuja kusababisha taraka. Lakini unapoweza kubadilisha zile tabia mbaya ukaziacha, zile tabia hasi ukaziacha, unaporudi kwenye mahusiano ukawa mwenye malengo mapya, mwenye mtazamo mpya, mwenye heshima mpya na mwenye kuwa na mawazo sahihi na namna ya kuweza kuboresha mahusiano yako, basi itakuwa ni njia sahihi ya kuokoa ndoa yako. Lakini jambo la pili ambalo kujitenga au separation itakavyosaidia, unashangaa inazuia ugomvi wa mara kwa mara. Kumbuka mnapokuwa kwenye mahusiano, mara nyingi unakuta kuna chokochoko. Inapotokea maelewano hakuna, basi kila muda maneno, mara kutukanana, mara matusi, mara kudharauliana, mara kutoheshimiana. Sasa inapokuwa mnaendelea kuishi ndani ya ndoa, basi haya mambo yataendelea. Lakini kama ikitokea mmoja akajitenga akaamua kwanza akimbie kwa muda, hii itasababisha at least kuzuia ule ugomvi wa mara kwa mara. Huenda unapofika kule sasa, mwenzi wako anapofika sasa, unaanza kutengeneza hali fulani ya kumisi na kujirekebisha na kujua kosa lako ni nini, lakini ili ukirudi sasa unarudi ukiwa ni mtu mpya. Lakini jambo la tatu, jinsi kujitenga au separation itakavyosaidia ndoa yako, kuokoa ndoa yako, ni pia unashangaa kuna kutengana kule kwa muda mfupi huku kunaonesha ishara wazi ya maisha yako halisi yanavyotakiwa kuwa. Kwamba kumbuka wewe na mwenzi wako sawa mpo kwenye mahusiano, lakini mnapokuwa kwenye mahusiano basi yafaa kila mmoja asimame kwanza yeye kama yeye. Ni mtu ndani ya mahusiano, lakini uwe na namna ya kuweza kumwachia uhuru mwenzi wako, kutomsumbua, kutombugudhi na kutomtengenezea kero. Muwe sawa mnaishi kwenye familia, muwe sawa mnaishi wote, lakini kila mmoja awe na uwezo wa kusimama, awe na mmoja wa kujiamini, awe na uwezo wa kujitegemea, awe na umoja wa kusimamia baadhi ya maono, kusimamia baadhi ya kauli, kusimamia baadhi ya maamuzi, ambapo kitu hicho sasa kinakutengeneza uwe ni independent, sio kupe, sio king'ang'anizi, sio mtu mwenye lawama, sio mtu mwenye kuleta chokochoko na ugomvi. Kwa hiyo hapo unapata lesson, unapata somo kwamba yafaa sasa nikirudi hata kwenye mahusiano basi nisiwe msumbufu sana kwa mpenzi wangu, ili tutengeneze hali ya amani ndani ya mahusiano. Naitwa Johaness John, Love Life Coach, na ningependa kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili tuweze kutafuta namna ya kuokoa ndoa za walio wengi na maisha ya mahusiano yawe ni bora na yenye furaha. Love Life Coach, we love but we shine at the same time. Thank you for watching.